Assalamu alaikum mama.
Waalaikum salam mwanangu. Vipi tena?
Mama, nilikuwa na shida na Sofia. Bila shaka mlikuwa naye. Nahitaji nizungumze naye. Ni mazungumzo muhimu sana, kwani ni mazungumzo yanayohusu familia yetu na ndoa yetu pia. Tafadhali, nitazungumza nawe baadaye mama. Namhitaji Sofia kwa sasa.
Sawa mwanangu, lakini unaonekana leo upo serious sana. Hebu niambie. Kuna kitu kimekuchukiza mwanangu? Niambie mwanangu tafadhali. Yaani leo unaongea serious sana. Niambie mwanangu, kuna nini?
Wala hata mama, hakuna jambo lilonikera. Niko sawa kabisa, isipokuwa tu nahisi leo nitaongea serious kuliko siku zote. Nitatabasamu pale itakapohitajika, ila kuwa na hali hii sio kwa ubaya. Nahitaji niweke mambo sawa tu, lakini hakuna kilichonichukiza mama. Kila kitu kipo sawa mama wangu, shaka ondoa.
Sawa mwanangu Kazola, nimekuelewa, lakini Sofia itatakiwa msubirie kidogo. Ana mgeni. Amekuja yule meneja kwenye ile ofisi ya Sofia. Amefika amekuulizia. Nikamwambia upo na mama mkwe wako mna mazungumzo. Wakaenda kibarazani na Sofia. Amefika hapa muda si mrefu. Sijajua hata wana mazungumzo gani. Kwa hiyo mwanangu unaweza ukasubiria tu hapa. Ama kweli ukisikia ndoa ndo hii sasa. Lakini mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri tu na mume wangu. Tatizo ni hawa mawifi zangu. Yaani wifi Rose na wifi Janet. Yaani hawa ni moto wa kuotea mbali. Ukijumlisha na mama mkwe. Wananifanya nikose amani kabisa. Yaani hapa nguzo yangu ni baba mkwe basi na mume wangu. Lakini wengine wote hawa sina amani kabisa kwenye ndoa yangu. Lakini mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri tu na mume wangu. Walivyokuja tu wao, nashindwa hata cha kufanya jamani. Lakini siwezi kusema niichukie ndoa kwa sababu mume wangu ananipenda sana mimi. Nashindwa hata cha kufanya jamani. Yaani mtu anakujibu. Yaani mtu anakujibu anavyojisikia yeye. Hata heshima haipo kabisa. Mbona mimi nawaheshimu? Sijazoea kabisa mimi marumbano. Sijazoea kugombana.
Nilizikataa ndio. Nikamwambia mimi sihitaji. Nikamwambia sihitaji kabisa. Nikamwambia nataka nibaki hapa hapa. Zenyewe ni nyumba nzuri, lakini sana sana ile nyingine ya Kigamboni ni nyumba nzuri sana. Ina kila kitu, uwanja mkubwa, geti kubwa, na nyumba ni nzuri, na eneo yenyewe iko barabarani. Nikasema hapana, lengo langu lilikuwa mimi nibaki hapa niweze kumuoa Mama Kazola tena. Lakini sasa Mama Kazola naye amekuwa mwiba kwangu. Nikaona kwamba bora tuje tushauriane. Kwa hiyo wewe sasa, hebu nishauri na wewe. Yaani hapo jembe ndio likosea sasa. Jembe ukisikia kukosea ndio huko. Unajua watu wanafanya kitu kimoja. Ukishapewa mali, wewe ichukue tu. Zile ni pesa. Pesa huwa hazirudishwi. Pesa huwa ikataliwi. Na ndio maana tembea duniani kote, hautokuta nchi eneo lolote lile ambalo eti pesa haina kazi. Haiwezekani. Hakuna pesa ambayo inaweza ikakosa kazi. Ye ni jembe. Hapo mimi nakuona wewe haufai kabisa. Mimi twende ukanionyeshe hiyo nyumba. Hiyo nyumba ikibidi wewe ichukue. Ichukue tu, kubali. Unavyoona hapa mimi sawa. Mimi hapa nilipo kwanza sina uhakika wa kuishi. Ina maana unaweza ukaichukua hiyo nyumba na mimi nikaa naishi pale. Hata kama utakataa kuishi po sawa tu, uko unaishi hapa kumsubiria mama Kazola wako. Mimi nakuwa naishi kule. Maana mimi mwenyewe ninavyokuambia hivi, pale nyumbani ni mtihani, ni changamoto. Wewe ile nyumba fanya mpango, mkubalie tu Kazola ainunue.
Mzee, unachelewa, unafeli wapi? Eh?
Hapo sawa, nimekuelewa. Ndo nilitaka mawazo kutoka kwako. Mimi kuhusu ile nyumba, kwa kweli ni kukoroma kidogo tu. Nikumwambia tu Kazola, lipia hiyo nyumba. Anailipia tena mapema, yaani bila hata kugeuka nyuma. Unajua yule mwanangu ana pesa, lazima nizitumie zile pesa. Ngoja akiniona tu, akiniuliza, nitamnunia, nimwambie hebu kalipie nyumba yangu. Lazima ailipie. Akishailipia tu haina shida. Wewe si upo, tutaenda wote ukaone vitu, ukaone makorokoro aliyoko pale, na kiwanja ni kizuri kikubwa mno, alafu kiko barabarani. Hata kama una gari lako ni moja kwa moja tu mpaka ndani. Mambo ndo kama hayo.
Sasa Jembe, ukiwa haujakamilisha swala la kununuliwa nyumba na Kazola, vipi lile ombi langu la kuishi na wewe hapa? Unajua mimi kule nateseka sana. Vipi ako kaombi kangu ka kuishi na wewe hapa?
Mama, yani huwezi amini kwa kweli, sikutegemea ile kauli moja tu ya baba, muishi kwa amani, itazua mambo mazuri sana kwa mume wangu. Mama, hakika ndoa yangu imebadilika. Yaani mume wangu kabadilika kiasi kikubwa sana mama. Yaani nimeamini jamani, furaha ya ndoa ni amani ya familia. Mamangu, huwezi amini, mume wangu amesema atampatia babangu kazi. Sio kwamba atamwajiri, atampa na hisa 25% na atakuwa mwanahisa wa kampuni. Jamani mama, raha iliyoje hiyo. Mume wangu sasa ana furaha, mimi mwenyewe nina amani, babangu mwenyewe ndo usiseme, mama ndo basi. Yaani kwa kweli mama, sasa hivi ndo naiona furaha ya ndoa. Hakika mwanzo sikuwahi kuiona. Mama jamani, wazazi wangu nawapenda sana. Ndo hivyo mama. Oh, asante Jehova. Asante Mungu wa Isaka kwa kujibu dua zetu na upendo wetu. Jamani, hakika Mungu ni mkubwa. Binti yangu, hakika hii mipango haikuwa rahisi. Mwenyezi Mungu ameamua kutusaidia. Lakini hata sisi tujipongeze kwa kuwa imara, kusimamia misimamo yetu, na Mungu ameamua kutusaidia, ameamua kujibu maombi yetu. Hakika Mungu yupo pamoja na sisi. Maana baba mchungaji alivyokuwa ameng'ang'ana na ile imani yake na akamjaza pumba baba yako, ilikuwa ni ngumu sana sisi wanawake kuweza. Hakika nimeamini watu mkishikamana na mkamwomba Mwenyezi Mungu, hakuna chochote kinachoweza kushindikana kwake. Hakika Mungu ni kila kitu kwetu. Binti yangu, umeona sasa, msimamo ni kitu kizuri. Basi tujipongeze binti yangu, hii neema ni kubwa.
Mzee wa kanisa, Baba Jessica, nimekuita hapa kama mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nahitaji nikwambie maneno ambayo ni kama upako na Roho Mtakatifu amenishukia baada ya kuona kuwa tuna mgongano mkubwa sana baina yetu. Nisingependa kuona kwamba tunatengana kiasi hiki. Mimi na wewe ni kitu kimoja, ni ndugu wa baba mmoja, mama mmoja, mama yetu Eva na baba yetu Adam. Nikuombe kitu kimoja, naomba tutoe tofauti zetu, lakini tushikamane, tulisimamishe kanisa letu pia. Nakuomba sana, nimekuita hapa, nisingependa kuona yeyote anafahamu kwamba tumeketi hapa kwa ajili ya kujadili mambo yetu, ila ni kwa wema, sio kwa ubaya. Tujenge nguvu moja. Baba Jessica. Mimi nadhani kwamba ni jambo jema sana, ni jambo jema la mimi na wewe kukaa tukazungumza masuala yetu, lakini masuala ya kurudi kanisani kwako, mimi naona bado yako nje ya uwezo wangu, kwa kuwa wakati nilivyotoka nilihusisha familia yangu. Inabidi pia wakati nataka kurudi, na kama mama tuwe nguvu moja, Mimi na familia yangu turudi kwenye kanisa lako. Basi itabidi niongee na mama Jessica, niongee na Jessica, yaani niongee na familia kwa ujumla. Mi nadhani hilo ndo wazo langu. Umeniambia jambo jema sana la umoja na ushikamano, lakini inabidi nimhusishe mke wangu. Baba Jessica, mimi nadhani wewe ni mtu mzima sana kupita kiasi. Wewe ni baba jitu zima kabisa. Wewe ni mtu ambaye tunakuita ni mzee sasa, kulingana na makamo yako. Nashangazwa sana na kuona ulivyo dhaifu. Unakuwa dhaifu kupita kiasi hadi unakera kabisa. Sikutegemea kama ungeweza kutoa majibu ya namna hiyo. Mimi nadhani ungelipokea kama la mtumishi. Unapoletewa jambo na mtumishi wa Mungu, ni vyema ukalipokea ukalifanyia kazi, sio kuanza kulizungusha. Na kwa nini umempa nafasi sana mama Jessica kutawala kichwani mwako? Wewe ni mwanaume, yafaa ujisimamie, usiruhusu mwanamke akuendeshe. Huo ni udhaifu mkubwa sana, mwanaume mkubwa kama wewe kuanza kuendeshwa na mkeo. Unaendeshwaje na mkeo, mtu mzima kama wewe, kibabu mtu mzima? Baba Jessica, vipi unakuwa dhaifu kiasi hiki? Baba mchungaji, unawezaje kuniita dhaifu hali ya kuwa mimi natetea familia yangu, kumpenda mke wangu, kuheshimu maamuzi ya familia yangu? Umehisi kwamba ni udhaifu? Hapana, sio udhaifu huo, ni upendo wa dhati kwa familia yangu, na nayaona mabadiliko tangu nilivyokuwa mtu na msikivu kwa familia yangu na kuwa na maelewano mazuri, mpaka sasa amani na furaha ya familia yangu imezidi maradufu, sio kama mwanzo nilivyokuwa kanisani kwako. Angalia sasa, mimi sio dhaifu, mimi ni mtu naijali familia yangu. Unadhani kwamba mimi ni dhaifu kama wewe ulivyokuwa dhaifu baada ya kuwa umemwoa huyu mke wa pili, baada ya mama Mele kufariki? Huyu mke uliye naye akaanza kukuongoza, akakufanya ukamfukuza Mele nyumbani, ukawa hutaki hata kuonana naye. Mimi sio dhaifu kama wewe uliyemtenga binti yako Mele. Mimi ni imara bwana.
Mume wangu, mimi unajua nimeanza kupata wasiwasi sana kuhusu ile swala la baba alivyoniita, nikakutana naye tukakumbatiana, tukasalimiana vizuri, lakini baadaye alivyoniingizia swala la ajabu sana.
Ni jambo lipi hilo ambalo umehisi kwamba kuna tofauti baada ya kuwa babako amekwambia na hali yako mwanzo ulikuwa na upendo wa dhati na ulikuwa ukiniambia kwamba amekupigia simu na amekutumia meseji, sote tulifurahi, ila ni kitu gani kilichokuja kukukera baadaye? Kipenzi, niambie.
Mume wangu, mimi nahisi baba ananitumia na baba anataka nitumie zaidi. Nimekuambia hili kwa sababu yule mke wa baba ananichukia sana mimi, tena hataki hata kuniona. Ile siku nilivyoenda kwa baba tulikuwa vizuri tu, lakini baadaye akaingiza maongezi. Kumbe familia kina Jessica wote washajitoa kwenye ile kanisa, na baada ya kujitoa tu wao, watu wakaanza kupungua, kwa sababu hata wenyewe walishangaa. Unajua babake na Jessica ni mtu anayeheshimika sana, ni mtu mwenye busara zake. Hata watu walijiuliza kama muasisi mwenyewe ametoka, lazima hapa kuna jambo. Sasa baba anataka nitumie mimi, na ashaniambia niende kwa kina Jessica, mama Jessica na baba Jessica, nikawaambie waweze kurudi tena kwanza kusali kwenye ile kanisa. Yaani nikitoka kwenye familia ya kina Jessica niende na kwa Jessica pamoja na mume wake. Hebu fikiria mume wangu, hapo unadhani kuna nini hapo?
Mele, mke wangu, mimi naamini kwamba lisemwalo lipo, na kama halipo basi linakuja. Hata mimi nahisi kabisa itakuwa ni hivyo, maana haiwezekani mtu alikuwa ni mkorofi kiasi kile, alikuwa hataki hata kukusikia wala kukuona, alafu mwisho wa siku tu ghafla anakuita, anakuambia kwamba amemaliza tofauti zenu, anakukumbatia, alafu muda huo huo anaanza kukupa majukumu ya kwanza kuwahubiria waumini wake ili warudi kanisani. Unadhani hiyo ina make sense kweli? Bila shaka hapa kuna kitu. Hatuwezi kumwambia moja kwa moja, lakini inabidi tuchukue tahadhari kubwa sana juu ya huu upendo fake kwa baba.
Mimi nadhani kwa kuwa tumeligundua hili mapema, mke wangu Mele, ni vizuri tukachukua hatua. Hili halitotusumbua mke wangu, litapita na litakwisha kwa wakati wake.
Shangazi, awali ya yote, kwanza naomba samahani. Nisamehe kwa kuweza kupoteza muda wako kutaka kukuja hapa niweze kuonana na wewe. Lakini kuna mambo nimeyasikia ni kama alinistua moyo. Nimeshangazwa sana na taarifa nilizozisikia kutoka kwa mtu wa karibu, eti ya kuwa Ana amekuwa omba omba, amekuwa ni mtu ambaye hako na pesa kabisa, anaanza tafuta kazi za ndani tena aweze kufanya ili aweze kujikimu kimaisha. Nimejiuliza maswali mengi sana, na kama amefikia hatua hiyo, vipi ile pesa alipeleka wapi? Mbona nilimpea pesa mingi, pesa ambayo angeweza nunua nyumba, akaweza anzisha biashara na kufanya mambo madogo madogo. Hili jambo limenistua sana shangazi, ikaona kwamba ni vema nikuje kukuuliza, maana wewe utakuwa wajua kila kitu.
Ni kweli kabisa mwanangu, kwa sasa Ana maisha yake yamekuwa ya ajabu sana. Japo mara ya mwisho mimi kuonana naye alisema amekaribia kupata kazi kwenye kampuni moja hivi ya magari, na alisema inalipa vizuri sana. Lakini Ana maisha yake aliyachezea mwenyewe. Baada ya kuwa na zile pesa, alianza ni mtu wa kujirusha, mtu wa starehe, kama unavyojua mtu akiachwa na mwanaume na ana pesa. Ana alizitumia pesa zake vibaya. Mwisho wa siku akamkaribisha rafiki, rafiki akaiba pesa zake zote zote akamwibia, akawa ametoroka nchini. Alipokuwa amepanga, Ana akafukuzwa. Aliambiwa kama hawezi kulipa miezi 6 aondoke. Yule mama mwenye nyumba hajui hata kubembeleza. Kwa hiyo Ana kwa sasa anatangatanga, hana A wala B, hajui hata afanye nini. Ana maisha magumu sana, hata ukimwangalia tu mwanangu, Ana anatia huruma. Ana anakuambia amebadilika, lakini ukimwangalia maskini yule mtoto. Basi tu mwanangu. Sasa kama na kazi amekosa, sijui itakuwaje. Inasikitisha sana maisha ya Ana, maana hata pale alipokuwa amepanga ameshafukuzwa tayari. Jamani.
Da, hii ni hatari.